Msikiti wa Mtoro. Hii ni hutuba yangu ya kwanza katika historia yangu, lakini darsa huwa tunakuja kwenye jamvi na mambo mengi. Hii ni hutuba yangu ya kwanza. Allah awalipe kila la kheri. Lakini ndugu zangu, mimi ninachotaka kusema tu, Waislamu, naomba tukumbuke sana khairati. Nimemtaja Uthman ibn Affan. Ndugu zangu, hawa masahaba wanne, Ali hali yake ya kimaisha ilikuwa chini sana, na ndio maana siku ya harusi yake shopping yote walifanya watatu, Umar ibn Khattab, Abu Bakar na Uthman. Uthman aliingia sokoni, vyakula vyote akanunua yeye. Abu Bakar akanunua shopping ya nguo. Wanaingia chumbani kwa Ali siku ya harusi yake na mama Fatima radhiyallahu anha, analalia ngozi ya ngamia. Hawa ni watu wema waliotangulia, ni watu wema waliotangulia. Sasa Uthman yule mtu sijui yuko vipi. Saad ibn Abi Waqas, Zubair ibn al-Awwam mpaka anafariki ana nyumba 12 wakati huo. Wake zake wamepata thumni ya dirham 58,000 kwa wakati ule, kila mke mmoja. Sasa walikuwa ni watu wenye, lakini walifanya khairati nyingi sana sana. Si tunafanya nini? Sikutaka kuizungumza kwenye hutuba pale, lakini Allah anajua. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Katika ule mlango pale waliposimama ndugu zangu, siku nilipokuwa ninatandikwa zulia Ramadhani hii usiku, nilipotazama zulia la kifahari zaidi ya milioni 100, mtu anamwambia Allah chukua, wallahi nilimuombea kheri.
Allahu Akbar. Allah.
Nikasema Mwenyezi Mungu, tunakuomba watu wa namna hii waishi sana, waendelee kupiga tafu khairati. Mungu afungue biashara zao.
Amin.
Mmenielewa ndugu zangu? Siku zote pahala ambapo pana watu wanatoa sadaka, tuwaombee dua waendelee kuishi. Ukimaindi kwamba kwa nini wanatoa, we mwanga, we mwanga. Huo ndio ukweli, kwa sababu kama mtu anafanya khairati, nashindwa kuvumilia. Sheikh Abbas,
Sema.
nitasema baadhi ya nitakapofika pala nitaacha. Nasoma Haramain, nimepata scholarship ya kwenda Mombasa Kisauni mwaka 86 Disemba.
Soma.
Kuna kijana mmoja alikuwa ananikuta kila wakati niko msikitini na vijidaftari. Nilikuwa nakula winga mwanangu, mnazi mmoja nakula winga mpaka Magomeni, nakula winga yellow page kwa mguu. Lakini wakati huo wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan. Leo nikitembea kwa mguu tu, Sheikh Rusaganya tumemwona anakula winga bana Jangwani, anakatiza. Lakini wakati ule wala. Lakini ndio tunarudi wa ma tadri nafsun madha, hujui kesho unafanya nini. Yule bwana akanambia twende nikupeleke kwa mtu akakupe nauli. Wakati huo kulikuwa kuna basi inaitwa Hood Bus. Ilikuwa ni gari ya kifahari kwa Dar es Salaam. Ikipita Magomeni watu wote wanachungulia. Nikatoa nauli, yule bwana akanipiga mzigo wa shilingi 3000 mwaka 86 Disemba tarehe 25 saa 3 asubuhi. Saa 3 buku tatu. Ananiuliza zinatosha? Zikanivuruga. Sababu tangu nizaliwe sijawahi kuziona. Nikaenda pale karibu na msikiti wa Makonde, ndipo ilipokuwa stand, nikakata ticket shilingi 800 Dar es Salaam Nairobi.
800.
Shilingi 800. Nikabakiwa na 2000 karibuni na 200 na 300. Nikaenda Mombasa kusoma. Yule mtu mpaka leo huwa simsahau na bado yupo hai. Mungu ampe umri mrefu. Maanake mpaka hapa nilipofika yeye ndio alikuwa haya. Akaniambia utakapofika Mombasa mtafute fulani. Nilipofika Mombasa mimi mshamba, simjui mtu, nikawa chuoni tu kule Kisauni. Baadaye tukawa wajanja, basi kwanza kutembea maeneo yote. Sasa ndugu zangu, khairat, tujitahidi sana kufanya khairat. Katika mlango mgumu nawaonea huruma nyinyi mashekhe na nyinyi viongozi. Mnapofika kuwaambia Waislamu kutoa sadaka ni kazi ngumu mno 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 mno, kazi ngumu mno. Hebu tuseme ukweli, Kama sio hela, sio hela, mtu ameamua kumwambia Mungu chukua, swali, tunaweza tukapata ifeni? Tunaweza tukapata yale maji? Mnaona mazulia haya? Ikitokea zulia kwa sisi wengine, ukiliweka nyumbani kwako, basi wapangaji wote watamaindi. Huyu bana kasitoa. Sijui kapata wapi hela. Milioni hiyo, milioni, milioni.
Hili zulia hili la mzee la nyumbani kwake kaleta msikitini.
Haya, hili ni zulia mtu kalitoa nyumbani.
La mzee la kwake mwenyewe.
La mzee, sitaki kumtaja jina. Kalileta hapa, inasomwa Qur'ani, anatajwa Allah, anasaliwa Mtume sallallahu. Hawa watu sawa, mimi na wewe tumefanya nini? Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ndugu zangu, tujenge imani ya kutoa. Tujenge imani ya kutoa. Angalia dude hili linakula umeme. Angalia lile dude linakula umeme. Lile dude linakula umeme. Nani? Sikusudii mnipe sadaka, wala siwaombi mchango, si kazi yangu, wala sichangishi. Sheikh Abbas, naomba sichangishi.
Waombe dua Waislamu.
Sichangishi kabisa, lakini ukweli tu.
Waombe dua Waislamu.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atufutie madhambi.
Watu
Zawadi ya mwisho natoa leo,
wenye madeni na wagonjwa wanaomba dua.
zawadi ya mwisho siku ya leo, na kuombeni Waislamu. Leo ni siku ya Ijumaa, kuanzia saa 11 kasorobo mpaka 12 kasorobo. Kama unaweza kukaa faragha pahala, kaa umuombe Mwenyezi Mungu. Mtume anasema fihi sa'atun la yuwafiqu 'abdun muslim yusalli, wa fi riwaya yad'u. Ijumaa kuna saa ya mwisho ambayo Muislamu kama anamuomba Allah lazima anampa. Ukirejea katika Fathul Bari kuna kauli karibuni 20 na, lakini kauli Abu Hurairah anasema fa ashara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yukhaffifuha. Kauli sahihi ambayo ni rajih ni baada ya salatu al-asr. Na wallahi naapa, mimi naamini, sina wasiwasi kwa sababu nishawahi kuona yakatokea. Ukiomba ukapiga goti saa 11 kasorobo, soma Qur'an, lete uradi wowote, lete istighfar, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha nyanyua mikono, sema ya Rabbi, ya Rabbi nimezidiwa, ya Rabbi nauguza, ya Rabbi na hili. Allah halazimishwi, ametoa ofa na MB, ametoa ofa na MB. Amesemaje? Ud'uni astajib lakum. MB wifi. Afa kaongeza wifi nyingine, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Unang'ang'ania na jina ya qaribu ya mujib, ya qaribu ya mujib, ya qaribu ya mujib, ya qaribu ya mujib. Nimezidiwa buku sina, tangu asubuhi sijala, kodi ninadaiwa. Ya qaribu ya mujib, ya qaribu ya mujib, ya qaribu ya. Sema na Allah, sema na Allah. Tatizo lenu Waislamu, mkisha swali salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, hamtulii. Muombe Allah. Swala zetu zina mengi. Sheikh, unajua katika watu tuliosali inawezekana kuna wengine wamesoma tahiyatu kwenye sijida, vichwa viko full. Hasa nyinyi watu wa Kariakoo hapa msikiti wa Mtoro, vichwa viko full, vichwa viko full. La mwisho niseme kuhusu hadithi ile niliyotaja kwamba mtu alikuwa anawapunguzia watu, anaweza akatoka hapo mtu akamwambia, eh bwana, umesikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Rusaganya amesema, hebu niachie kidogo, wakati mfukoni ana hela ya kukulipa. Sheikh, hujasikia hadithi? Si umeisikia ile hadithi wazi tena, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasai, kumbe hela anayo. Hapana. Kuna mtu mmoja aliniambia, Sheikh Rusaganya, mimi kila siku ninatoa sadaka zaidi ya. Nikamwambia Mtume amesema wal kalimatu tayyibatu sadaqa, maneno mazuri ni sadaqa. Anapitia mgongoni mwa hadithi ili kuonyesha ubakhili. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik, ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma shfi mardana, Allahumma shfi mardana, Allahumma shfi mardana. Nas'alu Allah al-azim rabb al-arsh al-azim an yashfiya mardana. Nas'alu Allah al-azim rabb al-arsh al-azim an yashfiya mardana. Bismillah ma sha Allah, la yasuqu al-khayra illa Allah. Bismillah ma sha Allah, la yarfa'u as-su'a illa Allah. Bismillah ma sha Allah, ma kana min ni'matin famin Allah. Bismillah ma sha Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Ya aliman بخلقه، يا لطيفا بخلقه، يا عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه، يا لطيف ألطف بنا في قضاء حوائجنا، يا لطيف ألطف بنا في قضاء حوائجنا، يا لطيف ألطف بنا في قضاء حوائجنا، يا عليم يا خبير اشف مرضانا ويسر أرزاقنا وسهل أرزاقنا وسهل أرزاقنا، وارزقنا الأمن والسلام في بلاد تنزانيا، وارزقنا الأمن والسلامة في بلاد تنزانيا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على نبينا Muhammad وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Mimi nimemaliza, ni dai wako for sale na wakabidhi wenyewe wenye nyumba.